Naitwa Apostle Johaness John, karibu Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe, leo tunaenda kuangalia kwamba ukifanya haya mambo matatu utamfanya mwanaume au mwanamke wako ambaye mmeingia kwenye uchumba mwanzoni kabisa avutiwe na wewe. Kuna wanawake wengi na wanaume mvuto umepotea au unapotea ndani ya muda mfupi. Kumbuka, unapokuwa unatengeneza ndoa, ndoa inahitaji mvuto uwepo ili watu waishi kwa furaha, amani na kuweza kufanyiana vitu vizuri. Sasa unapokuwa hauvutiani na mtu, ni ngumu sana kupata matokeo. Sasa haya mambo matatu unapokuwa umeanzisha uchumba, hakikisha unayafanya yatakayoweza kumshawishi mwenzi wako akuingize kwenye ndoa. Kitu cha kwanza, tengeneza furaha na mwonekano usio na stresi na utegemezi. Tengeneza furaha na mwonekano usio na stresi wala utegemezi. Nikiwa na maana gani? Jiamini, jithamini, lakini usioneshe kukosa au kutegemea hisia zake. Usitengeneze scarcity mindset. Kuna wanawake wengi na wanaume wanapoingia kwenye mahusiano, moja kwa moja utamjua huyu bila mimi hawezi. Sasa ukishajionesha hivyo, rafiki yangu, utakanyagiwa na utaonekana kama gari bovu. Lakini kitu cha pili, onesha kuguswa na uoneshe unamhitaji na unamthamini. Show vulnerability. Onesha kuthamini na kumthamini. Onesha positive response. Onesha kumhitaji. Nikiwa na maana gani? Kumbuka, mtu yeyote ambaye uko kwenye mahusiano naye alafu ni kama unamdharau, ni kama vile unampuuza, ni kama vile hana thamani kwako, ni kama vile si wa muhimu kwako, yule mtu atakudharau na yeye atakuacha na ataona kama yuko kwenye long side, yani yupo cha kike na wakati ni mwanaume, au yupo kwenye choo cha kiume na wakati yupo yeye ni mwanamke. Sasa haya ni mambo gani unatakiwa kuyazingatia? Hakikisha tabasamu lako, hakikisha kuonesha unamhitaji. Kumhitaji mtu simaanishi kufanya naye zinaa. Kuonesha kumhitaji mtu sionyeshi kukisi. Kuonesha kumhitaji mtu sionyeshi kwenda kumpikia chakula, kulala naye, hapana. Ninachomaanisha, mnapokuwa unaongea, mpe nafasi, msikilize, kwa sababu kuna namna ya kusikiliza. Kuna listening to answer na listening to understand. Kuna ile kusikiliza ili uelewe na ile kusikiliza ili ujibu. Sasa unapokuwa na mtu ili aonekane unamthamini, usikilize kama unataka umsikie, kama unataka kuelewa. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kufanya kitakusaidia kwenye uchumba mwanzoni, mfanye aonekane bora na wa thamani zaidi. Nikiwa na maana gani? Muoneshe unamhitaji, muoneshe yeye ni wa thamani. Usimfanye mtu mdogo wala asiye na maana. Kuna watu tunapokuwa tunaongea na wenzi wetu huwa tunajiproud sisi na kuwadharau wenzetu. Huwa tunajiproud sisi na tunaona wengine ni wa kawaida, si wa thamani. Sasa kila mwanadamu duniani lazima ujue anataka aonekane bora, wa thamani na ana nafasi yake. Kwa hiyo thamani yako utakayompa, umuhimu wako utakaompa, ndugu yangu, kutamfanya akupende kupitiliza. Haya mambo niliyokufundisha leo yazingatie, yaandike kwenye kibao cha moyo wako. Nikiwa na maana gani? Haya yatakusaidia ili unapoanza kudate mtu, mnaingia kwenye uchumba, ishu sio tu kuomba, omba, lakini na wewe usipotengeneza vitu sahihi, ina maana hautopata hata kama unaomba sana. Nikiwa na maana gani? Iko hivi. Kusoma Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unaweza uonekane kweli unaomba, lakini usipokuwa na maarifa juu ya uchumba, juu ya ndoa, vitu gani vinavutia, vitu gani ufanye, vitu gani usifanye kwenye uchumba, au mwanzoni au mwishoni au katikati, watu wengi wamepoteza uchumba wao ambao ungeweza kuleta ndoa. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Tuna vitabu sasa zaidi ya 70 vya mahusiano vipo, vya utajiri na mafanikio vipo, lakini pia vipo vya kiroho. Maisha yako duniani unaweza kupata chochote, muda wowote, saa yoyote. Unachotakiwa hapa duniani, acha kuwa na pressure. Tutafute. Mamilioni ya watu wamebadilika, Wamepata ndoa, wamepona, wamepata mahusiano wanayoyataka, ndoa zao taraka zimevunjika. Leo wameamua kuishi maisha ya furaha. Kumbuka furaha ni uchaguzi. Kumbuka kuwa mtu mwenye upendo ni uchaguzi. Kumbuka kupata matokeo na kuwa nyota hapa duniani, kuvutia ni uchaguzi. Leo ukichagua kuvutia, utavutia. Ukichagua kukataliwa, utakataliwa. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.